Mkuu! Mkuu!
Mnajua nilichowatia?
Hapana mkuu.
Hapana.
Mnajua nilichowatia?
Hapana mkuu.
Hapana mkuu.
Nataka kila mtu kesho aniletee wafanyakazi wawili.
Ndiyo mkuu.
Ndio.
Wewe wawili na wewe wawili, na ambao hawapo pia mwambie walete wafanyakazi wawili wawili.
Ndio mkuu.
Sio wavivu, wachapakazi kama nyinyi.
Sawa sawa.
Mkuu. Haya. Kulikoni? Wewe mbona wenzako tangu saa 1 nimewaita hapa. Wenzako wamefika. Wewe mpaka sasa saa 2 ndio tuondoke, wewe ndio unakuja.
Mkuu, samahani, kuna mambo alikuwa nafuatilia.
Mambo gani hayo?
Mkuu, nisamehe.
Kwa sababu tangu mwanzo nilishatoa sheria. Kosa ukirudia mara tatu ni kosa hilo. Ile la pili. Ehe, haya. Kuna nilichoeleza wenzako hapa. Wewe haukuwepo.
Ndio.
Unisikize kwa makini. Kesho saa 1 nataka kila mtu aje na wafanyakazi hao wawili.
Mkuu, mbona hilo ni swala dogo sana. Nimekutana na watoto wawili hao, wale watoto wa wale kwa jirani yako Paulo na Esther. Yaani ni wanalima vibaya mno. Yaani swala hilo ni dogo sana mkuu.
Ehe. Hawa wachapakazi hao ni wa kwangu. Mnanielewa?
Ndio.
Hao watalima shambani kwangu. Mnanisikia?
Sawa sawa mkuu.
Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Watalima shambani kwa nani?
Kwako.
Kwangu. Na nyie mtafuta wafanyakazi wenu wengineo walimie shambani kwenu.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Kikao kinaishia hapa. Ila kesho wafanyakazi kila mtu wangapi? Wawili.